Leo katika makala ya afya tunazungumzia kuzuka kwa virusi vya Ebola DRC, eneo ambalo linaelezwa kuwa linadhibitiwa na waasi, na katika baadhi ya maeneo wananchi wana mashaka kuhusu mlipuko huu, ambapo pia ni hatari kwa wataalamu wa afya kufika huko. Khadija Riami anaripoti.
Mlipuko wa Ebola huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umesambaa upande wa kusini mwa nchi katika eneo ambalo ni hatari kwa usalama, shirika la afya duniani WHO limeripoti mwishoni mwa wiki.
The Ministry of Health and WHO and partners have continued to face.
Wizara ya Afya na WHO pamoja na washirika wengine wameendelea kukabiliana na changamoto katika kudhibiti virusi vya Ebola huko nchini DRC. Idadi ya kesi ambazo zimeripotiwa imeongezeka katika wiki za karibuni, hasa kutoka katika maeneo mawili mapya, ikiwa ni pamoja na kituo cha afya cha Katwa ambako timu ya afya zinakabiliwa na kutoaminiwa na jamii. Mlipuko pia umeongezeka upande wa kusini katika eneo la afya la Kayina ambalo ni hatari sana kwa usalama.
Mlipuko ambao ni mbaya sana umesababisha vifo vya watu 439 kati ya watu 713 wanaoaminika kuambukizwa ugonjwa huo, ambapo mapambano hayo dhidi ya Ebola yanategemea kuwafuatilia watu ambao huenda walikuwa na mawasiliano na wagonjwa na wanaweza kuugua na kuusambaza zaidi.
As of 22nd January this year, there have
Kuanzia Januari 22 mwaka huu kumekuwepo na jumla ya kesi 713 za Ebola. Kesi 66 zimethibitishwa, 49 zinashukiwa na idadi ya vifo ni 439. Kwa ujumla idadi ya vifo ni kubwa, ni asilimia 62.
Lakini mlipuko katika eneo la Kongo ambalo linakumbwa na mapigano mara kwa mara linafanya hali iwe ngumu sana kwa wafanyakazi wa afya kuzunguka na kufuatilia wale walioathiriwa na virusi vya Ebola na kusambaza ujumbe jinsi ya kuepuka kuugua Ebola. Kesi nyingi tangu kuanza kwa mwaka huu zimetokea kwenye eneo la Katwa ambako WHO inasema wafanyakazi wa Ebola wamekabiliwa na hali ya kutoaminiwa na jamii na watu wengi wanaougua hawamo katika orodha ya watu wanaoshukiwa kuwa na mawasiliano na wagonjwa wa Ebola.
On sait qu'il y a énormément de défis, que ce n'est pas facile.
Tunafahamu kwamba kuna changamoto nyingi na hili si jambo rahisi, lakini kwa hakika tunataka tuwepo kwenye eneo ili tuweze kutangaza kumalizika kwa mlipuko. Kwa sasa nadhani ni mapema mno kutangaza ushindi. Ni kweli tumepata mafanikio fulani huko Beni kwa sababu hatua zote ambazo tumechukua zimeonyesha matokeo, lakini kwa bahati mbaya tunabaini kesi nyingine zinajitokeza katika maeneo mengine ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC.
Zaidi ya watu 60,000 wamepatiwa chanjo nchini Kongo pamoja na watu 2,500 nchini Uganda, moja ya nchi ambazo zina hatari kubwa ya kukumbwa na Ebola.
Naam, na sasa basi tuungane na Khadija Riami kujua mengi zaidi. Khadija, inaonekana baada ya kutangaza matokeo mazuri huko Beni, sasa kuna maeneo mengine ambayo yamekumbwa na mlipuko huu. WHO inasema ni changamoto gani hasa zinawakabili katika kudhibiti mlipuko wa Ebola katika maeneo haya mapya?
Mary, katika maeneo mawili mapya ni eneo la Katwa ambalo liko Butembo na ni Butembo mjini, na eneo jingine ni Kayina ambayo liko Lubero. Sasa shirika la afya duniani linasema tatizo ambalo wanakabiliana nao, wanasema kuna ugumu wa aina mbili. Ugumu wa kwanza ni katika eneo la Katwa ambako wananchi hawaamini kwamba kuna mlipuko wa Ebola, hawaamini kwamba kuna virusi. Kwa hiyo sasa wamefanya, wengine wamesababisha hata kuwafurusha wale wataalamu wa afya, na hilo wanasema ni tatizo kubwa. Kwa hiyo lazima kuwepo na juhudi za pamoja kati ya serikali na jamii katika kuhakikisha kwamba wananchi wanaelimishwa, na hawa wananchi wa Katwa wanaamini kwamba hii ni mpango tu wa serikali kusema kuna Ebola kusudi wajaribu kuwatenga zaidi. Alafu katika eneo la Kayina ambayo iko Lubero, huko tatizo kubwa, kuna kundi la waasi la Maimai. Kundi hili kwa kiasi kikubwa limedumaza shughuli za kupambana na Ebola. WHO inaogopa kupeleka wataalamu wake ikiamini kwamba hakuna dhamana ya usalama. Sasa utampeleka vipi mtaalamu huko wakati unajua kwamba kuna tatizo la uasi?
Lakini Wizara ya Afya yenyewe ya DRC inasema nini kuhusiana na hili? Je, kuna mkakati wote ambao umewekwa kufika katika maeneo haya ambayo yanadhibitiwa na waasi?
Wizara ya Afya imesema kwenye eneo la Katwa ambako ni mjini Butembo kuna umuhimu kati ya wadau, jamii, viongozi wa vijiji Kujaribu kuelimisha wananchi umuhimu wa kufahamu kwamba tatizo la Ebola ni kubwa na ni la kweli. Lakini licha ya hivyo, wanasema elimu isiwe elimu rasmi, iwe ni elimu jamii, kwamba watu wanakutana kwenye vikundi, wanaelezwa, wanafahamu. Na ili kuonyesha kwamba tatizo hili ni kubwa, dayosisi moja huko katika eneo la Katwa imefunga parokia ya Luotu, na imefunga hii kwa sababu watu wanatakiwa wanapoingia kanisani, kabla ya kuingia kumewekwa sehemu ya kuosha mikono na kujipangusa na kuingia kule ndani. Watu hawataki. Kwa hiyo askofu kasema anafunga taasisi parokia hii mpaka pale ambapo watasema kwamba sasa ni sawa sawa na wanakubali kwamba wanaweza kuingia. Lakini katika eneo hili la Kayna, Mary, tatizo liliopo ni kundi la waasi la Maimai.
Lakini shughuli
Kwa hiyo serikali inasema wakati wanafikiria jinsi ya kujaribu kuwahusisha waasi katika mazungumzo na kuelewa umuhimu wa tatizo hili, kwanza kinachoweza kufanyika ni kuweka vizuizi. Vizuizi sehemu mbalimbali kujaribu kuzuia watu kuingia na kutoka bila ya kuchunguzwa, bila ya kuangaliwa kiafya kama kweli kuna mlipuko au hakuna, au watu wameambukizwa au la. Kwa hiyo kuna matatizo haya mawili ambayo yanajitokeza.
Shukran. Shukran sana Hadija basi, na kila laheri DRC. Habari za afya zinakamilisha matangazo haya ya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe na kusituonane tena kesho katika matangazo mengine ya Duniani Leo. Asante sana kwa nasi.